Niko hapa na mheshimiwa ambaye yuko hapa, anataka kuongea na wananchi, kutuelezea hali halisi na ni kwa nini yuko hapa na wananchi. Jamani, jitambulishe na utuambie taswira yako.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Dave. Mimi niligombea kiti cha ubunge ya Suna West. Tuko hapa kwa sababu bei ya vitu ambazo Zakayo ameongeza. Na tunataka kutuma ujumbe kwa yule mtu anaitwa Zakayo, kwa yule mtu aliiba kura yetu, yule anaitwa Ruto, ya kwamba hatutawacha kugoma. Tunataka kuambia Ruto ya kwamba hii tu ni mwanzo. Ikifika siku ya Monday atakimbia State House. Na tunataka kuambia yule anajiita Rais Ruto, siku ya Monday tunakuja na baba kwa hiyo State House. Ukitaka utuue na bunduki, lakini baba ndio president na tutamweka State House. Bei ya unga iko mingi, bei ya sukari iko mingi, na tuko hapa kwa sababu sisi ni watu wa baba na tunapenda baba. Sisi ni Wakenya ambaye tunapenda amani, lakini sasa hii hatutaki amani. Leta tear gas, leta polisi hata
Okay. So mheshimiwa, labda swali langu la mwisho tu ni kwamba wewe umepania vipi tena 2027 ikiwa mambo yatakwenda kama sivyo unavyopanga?
2027 tunataka baba akuwe kwa ballot. Baba bado hajazeeka, baba bado ni kijana. Na venye Ruto anaenda aliiba kura ya baba. 2027 tunataka baba akuwe kwa ballot. Hata kule Nigeria tuliona mwenye alichukua uongozi, alichukua rais. Ni mtu mkuu, mtu mzee. Baba bado kijana.
Kijana mdogo sana.
Baba bado kijana. Na nakwambia 2027 hatufiki. Juu Monday tunaenda kutoa Ruto State House.
Ngoja mheshimiwa, hivi majuzi mwishoni tu tulieni. Hivi majuzi tumeweza kuona kuna wale viongozi ambao wameweza kutupwa nje ya Azimio wakiwa wanahusia kwamba waliweza kumuenda kumuona rais. Je, wazo lako ni lipi? Ni vizuri kuweza kutupwa nje au vipi?
Wale viongozi ambayo hawako loyal to ODM, wale wanaenda State House, hao 2027 wameshabaki. Disloyalty to baba is disloyalty to wananchi. Sasa wale ambao wanasimama na baba ndio wale ambao tutakuwa nao hapa.
Alright, wapenzi watazamaji, asanteni kwa kuwa nasi. Nimekuwa hapa na mheshimiwa ambaye amesema ya kwamba yupo na anaendelea kusisitiza ya kwamba wataandamana mpaka siku maandamano yataweza kuisha. Ngoja.